Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayotazama ni runinga ya Magharibi moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo ambayo yanafungamana na masala ya sheria. Siku ya Jumanne ni siku ya sheria, ambapo wakili Eric Nakhurenya ameyataja matamshi ya mkurugenzi wa utumishi wa umma Felix Koskei kama ya kulainisha idara ya umma inayozungukwa na mzigo mkubwa wa mishahara. Nakhurenya amesema haya baada ya Koskei kusema hakuna mtumishi yeyote wa umma ataongezwa mshahara hadi wakati ambapo uchumi wa taifa la Kenya utaimarika. Na mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja kwa njia ya simu na mwanahabari wetu Branford Namure, Nakhurenya akisema serikali inapaswa kuheshimu kandarasi zilizopo hata kama uchumi wa taifa la Kenya haujaimarika.
Kila ambacho ninajua ni kwamba ni ukweli ya kwamba Felix Koskei ni mkurugenzi wa umma, mambo ya public service, lakini tujue ya kwamba yeye anakaa kama ni mwakilishi wa rais na nafasi yake haswa mambo ya kujadili masuala ya mishahara ni mambo ya tume ya SRC, Salaries and Remuneration Commission, na pia mambo ya kureview salaries pia ni kazi ya PSC, Public Service Commission. Ninajua kwamba Felix maana yeye amepewa hiyo jukumu na rais, lakini ukiangalia haswa kikatiba, hata ofisi yake haina majukumu na pia haijaweza kuwa ile tunasema recognized under the constitution. So nafikiria na pia niongeze ya kwamba mara mingi katika usemi wa serikali ile ukipeana ile inaitwa position, hatua serikali huwa inafanywa kupitia zile inaitwa circulars. So usemi tu nafikiria si bora sana, na ninajua kwamba katika kila ministry, katika kila department kuna wale wanaitwa accounting officers, yani wale ambao kama permanent secretaries kwa national government, kama ni county government wale wanaitwa ma chief officers. So usemi mkubwa sana, najua kwa ajili zingine ukikuwa karibu na rais unaweza fikiria uko na mamlaka, lakini usemi wake bado ni usemi ambao anybody can challenge in a court of law. Usemi wa Koskei ni usemi wa rais, maana unajua yeye ni mwakilishi wa rais haswa akisimamia kama mkurugenzi wa umma, na yeye ni mwakilishi wa rais kwa matamshi, na hawezi enda kinyume na ile ilani ama ile matamshi ambayo rais atakuwa amepeana, haswa kwa usemi wake ya kwamba kama nchi ya Kenya hatuna kwa sasa pesa ambazo zinatosheleza ili kuweza kumudu haswa yale masuala ya madaktari. Na tujue kwamba hii masuala ya madaktari ilikuwa ile inaitwa kupitia ule mkataba wa CBA, Collective Bargaining Agreement, ambao serikali ya ambayo iliyokuwa na ni serikali ya Kenya iliweza kutia sahihi hapo mbeleni, wakiwemo na wale wawakilishi wa daktari, na ni jukumu la serikali ya kwamba what you have honored, what you have signed, you actually need to honor. Maana ni sawia na kusema kwamba nje ya Kenya haswa ile serikali ya pale awali ya Uhuru Kenyatta na rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, kuna yale madeni ambayo kama nchi sisi tulikuwa tumekopa. Leo hii rais aliyeko Daktari William Ruto hawezi sema ya kwamba hayo ni madeni ambayo yalikuweko yaliweza kujiingiza kwa mkataba na yule rais ambaye alikuwa na leo hii, kama serikali haiwezi labda kutimiza ahadi ama kulipa mikopo kama hizo. Sasa ni sawia na hii CBA ya madaktari, ndio najua ya kwamba ni vema labda waweze kusemezana ili mgomo huu uweze kufika tamati, lakini ukienda ile inaitwa principles of agreement, ni vizuri kama umejiingiza katika mkataba wowote, kama ni serikali ama mtu kibinafsi, you have to honor that agreement. Ujua kwamba hii CBA inanuia ya kwamba kuna zile counties ambazo inawezekana pia tumesikia hata gavana wa Bungoma akisema kwamba hata Bungoma wamejaribu ile kufanya ile agreement ya kwamba wamepiga hatua ambayo ni ya kuridhisha. Hayo ni masuala ambayo labda huenda sijajiingiza sana, lakini ninajua kwamba leo hii masuala ya afya haswa ni masuala ya serikali za counties, lakini unajua kwamba mkataba huu ambao wakati ulisaini uliotiliwa msahihi ilileta Magavana wote 46 na 7 na pia serikali, wasimamizi wa serikali kuu, wakiwemo wale viongozi ambao walikuwa wako katika serikali kuu. So ni vema huu mkataba kuhakikisha kwamba zile kaunti zote na masuala ambayo yanashughulikiwa na national government, ujue kwamba wale madaktari ambao wanafanya zile katika hospitali ambazo zinaitwa level 6, hizo hospitali ni zile hospitali ambazo ziko katika zinaegemea upande wa serikali kuu. Lakini cha msingi na cha muhimu ni kwamba masuala ya madaktari ni swala ambalo limekuwa kidonda sugu, na ni vema liweze kushughulikiwa kinagaubaga ili watu wetu wasiendelee kupoteza maisha, ili tukuwe na urejeleo wa hali ambayo ni ya kawaida katika mahospitali.